Wacha kuambia watu utapeleka Singapore. Sisi kwanza, njia ya kwenda Singapore na kutema Singapore ni kudanganya wananchi. Njia ile safi, Kenya ni Kenya na sisi Singapore. Sisi tutainuana jiji sisi wenyewe kwa wenyewe. Watoto wa Kenya hawatakuwa wakifukuzwa shule kutoka secondary schools mpaka university. Tutaregesha na Higher Education Loans Board. Tumesema hizi manyumba ambazo anaibia wananchi pesa, ile ambayo anaita affordable housing, hizo zote tutarudisha kwa makaunti na wananchi waregeshiwe pesa zao, kwa sababu ni wizi mtupu kabisa hiyo. Wananchi hoye! Nairobi hoye! Lakini leo tumewaambia barua ambayo Martha Karua ameweka saini leo ikiwa William Ruto kama chairman wa National Security Council na alafu deputy yake Kindiki na Inspector General huyu Kanja na waziri Musalia na wengine, kama watakomesha mambo ya goonism. Sasa hakuna police service, ile iliyoko ni magoon wa Sakaja. Dunia nzima ilionekana Sakaja aende asiende, kwa sababu yeye alijivuna akasema hii maandamano ya 25 Gen Z itafanyika. Runinga dunia nzima ikaonyesha magoon akibeba vitu vyao na polisi kuwasindikiza, ikaonekana kwa Al Jazeera, ikaonekana Ulaya mzima, ikaonekana kwa CNN. Tumesema mambo haya ya usalama na polisi, badala ya kuwa utumishi kwa wote, wamekuwa utumishi kwa Ruto. Hatuwezi tena, sisi tumeandikia dunia nzima tuseme lazima Kenya iendelee kuwa nchi ya demokrasia inayosimamiwa kikatiba. Wangapi wanakubaliana lazima ikae namna hivyo? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa uongo tena? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa hata uoga? Mko ngangari? Mko ngangari? Hata nimeona mwingine hapa ameandika "Who killed Amolo?" Nataka nimwambie ndugu yangu hapa amefanya vizuri. Maswali haya lazima tuulizane. Hii ni nchi ambayo iko na uhuru wa kusema, uhuru wa kufikiri na uhuru wa kukaa pamoja kama wananchi. Asanteni sana. Ngoja tumpatie Mheshimiwa Attorney General ako hapo karibu.